Kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu ya Simba. Mara baada ya kusema hayo, labda haraka haraka tu mwenyekiti uweze kutuambia maneno mawili matatu. Je, hali ya utayari ikoje? Amsha amsha ikoje? Watanzania wameitikia wito wa ubalozi na serikali kuja kuishangilia timu yetu. Karibu mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Balozi na watu wote hapa wa Tanzania, ndugu zangu.
Takupa na wewe nafasi uongee.
Kwa kweli Mheshimiwa, nisikufichi, huko mtaani kweli kumechangamka.
Hakusikii? Njoo tushike. Sauti.
Asante sana asante sana Mheshimiwa ndugu Balozi na ndugu zangu wote wa Tanzania kiujumla. Kwa kweli Mheshimiwa, nisikufichi, ukweli ni kwamba mtaani kumechangamka vizuri sana, kumechangamka kweli kweli. Watu wa Simba ni wengi sana kupita kiasi. Washabiki wa Simba ni wengi, tumechukua video, watu wana furaha, watu wanapiga sana kidedea, vuvuzela zimejaa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mtaani kumejaa vizuri na kumechangamka, na leo tunakwenda kukiwasha, tunakwenda kukiwasha kweli kweli, yani mpaka hawa watoto wajue kweli Simba ni nani. Maana nadhani walikuwa wanamsikia Simba kwenye magazeti na kwenye TV, leo hii ndo wanakwenda kumuona mnyama wa ukweli hadharani. Ndio.
Asante. Basi karibu, kila la heri.
Asante.
Asante, tuwatakie kila la heri. Salome, ingia hapa, nenda pale. Karibu.
Habari za asubuhi.
Salama.
Jamani, nimetoka Tanzania, nina nguvu kuliko nyinyi kweli.
Salama salama.
Jamhuri ya Muungano.
Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Ndio. Yeah. Nawashukuru sana kwa mwitikio wenu. Kwa namna ya kipekee nimshukuru Balozi Bwana. Asante sana kwa utayari wa kutusaidia na pia kuhamasisha viongozi ambao wamekuwa chachu pia ya kukusanya Watanzania wanaoishi hapa. Salamu nyingi sana kutoka Tanzania Commercial Bank. Tunawapenda na ndio maana tumeamua kuwafikia ili kuwasogezea huduma ya kibenki na muweze kutuma nyumbani pesa kwa unafuu, lakini pia kufanya savings zenu kwa urahisi zaidi. Kilichonileta hapa ni kuwaletea fursa mbalimbali ambazo tuko nazo Tanzania Commercial Bank. Benki yetu tuna slogan inasema benki inayomuelewa Mtanzania, na hasa tunamuelewa Mtanzania kwa maana ya kwamba tumekuja na account mahususi ambayo ina riba nafuu, hatuna makato yote kwa mwezi. Lakini pia hii account utakapoifungua tutakupa access ya wewe kuweza kuimonitor account yako. Utapitia miamala ulioweka, utaona unavyotuma pesa kwa uwazi kabisa, na unaweza kutumia wakati wowote na mahala popote. Lakini pia unapata afisa ambaye atakuhudumia kwa ukaribu zaidi muda wote unapopata changamoto yoyote. Sasa si akaunti tu, tuna fursa mbalimbali. Nitazisema kwa haraka haraka. Tuna mikopo ya mortgage. Tumeona kiu ya Watanzania kurudi nyumbani na kuwekeza katika makazi. Kwa hiyo benki yetu imetoa fursa ya kulibeba hilo jukumu. Muhimu tu uwe hapa kihalali South Africa, na sisi tutafanya vyote kwa ajili yako. Tunatoa mikopo kwenye upande wa kununua nyumba, tunatoa mikopo kwenye kujenga, tunatoa kwenye kitu kinaitwa equity release, kwa Kiswahili sijui tafsiri yake vizuri, lakini pale ambapo Mtanzania tayari ana mali yake ya makazi na akaamua kuipa benki hilo jukumu la kuimortgage, alafu tunakupatia pesa ambayo utainvesti popote, wala tutafuatilia umeitumia vipi hiyo pesa. Kingine pia, mbali na mikopo, tuna kubwa zaidi ambalo tumewasikia Watanzania, tunatoa mikopo kwa ajili ya kununua hati fungani za serikali. Kwa hiyo kwa sasa si lazima Mtanzania anaishi ughaibuni awe na pesa taslimu. Sisi kama benki tunayomuelewa Mtanzania tutakuwezesha wewe kununua hati fungani katika Benki Kuu ya Tanzania bila kuwa na kiasi chochote cha pesa. Lakini pia ni kwa riba nafuu kabisa ambayo nadhani sisi ndio wa kwanza sokoni katika hili, na tumejidhatiti kuwahudumia katika hili.
Na nipende kuwakaribisha sana ili muweze kumiliki hati fungani katika Benki Kuu ya Tanzania. Mbali na hilo pia tuna fursa, nimesikia hapa balozi amesema kuna kiongozi wa mambo ya misiba. Sasa sisi benki yetu tuna mpango maalum ama niseme insurance package ambayo inamwezesha mwanachama ambaye ataingia katika hiyo package kuweza kupata pole pale ambapo atakuwa amepatwa na majanga, na ni kwa riba nafuu tu. Gharama ya juu zaidi, vipo package tofauti tofauti. Gharama ya juu zaidi ni shilingi 72,000 kwa kila memba. Kwa hiyo utatoa 72,000 kwa mwaka, na itakapotokea limetokea janga, basi sisi tutakupa pole ya milioni 5 ambapo atakuwa ameondoka mwanachama, lakini pia akiondoka mwenza tutatoa milioni 4. Anapoondoka mtoto mpaka watoto 4 tutatoa milioni 1,500,000, na wazazi ama wakwe tutatoa milioni 1. Hiyo ni kwenye package ya Nishike Mkono ambayo ni bima ya majanga. Lakini sambamba na hilo, tumesikia kilio cha Watanzania na tunakuja na bidhaa nzuri, mkae mkao wa kula, tutaitangaza, ambayo itawezesha kusafirisha mwili wa mwanachama ama Mtanzania ambaye yuko ughaibuni na amepatwa na majanga, kufikisha mwili nyumbani pamoja na yule atakayemsindikiza mtu mmoja. Kwa ni wasii tu mkae mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja, na karibuni sana Tanzania Commercial Bank.
Asante sana. Sasa jamani, mmemsikia Bi Salome Mganga kutoka benki ya serikali Tanzania Commercial Bank, ambayo kwa kifupi sana kwa alivyoeleza anasema kwamba benki ya TCB wana vifurushi mbalimbali. Kwa kifupi anasema benki ya TCB wana vifurushi mbalimbali kwa mujibu wa mahitaji yako na wamekuja kutufikia. Basi mara baada ya hayo machache, mimi nitoe fursa hii sasa kwa ndugu waandishi muweze sasa kutoka mkayaandae haya, lakini ujumbe wetu wa leo, Simba Simba Simba, basi tutoke tukashangilie, tutoke tukawaandae Watanzania wetu kwenda uwanjani.
Nguvu moja.
Asanteni sana. Sasa waandishi.